Pia kwa kupongeza Mheshimiwa Spika, naibu waziri wa nishati na naibu wake kwa kazi kubwa wanaoifanya katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, waziri na naibu wake wamekuwa wakizunguka nchi nzima na ziara zao zimekuwa na tija kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye jimbo langu kwanza. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni amefanya ziara katika jimbo langu la Lulindi kule wilayani Masasi, ziara ambayo imeleta matumaini mapya kwa wakazi wa jimbo la Lulindi. Lakini ni muombe tu Mheshimiwa Waziri kuweka msisitizo kwa yale aliyoyasema alipokuwa jimboni Lulindi, na hasa pale alipotoa maelekezo kwamba vijiji vile takriban 9 ambavyo viko katika jimbo langu ambavyo vimepitiwa na umeme kwa miaka mingi lakini havijashushwa, TANESCO uliwaagiza wafanye hiyo kazi katika vijiji hivyo vya Nagaga, Mkangaula, Mvita, Kilulu cha Nguni, Maugura na vijiji vile vingine vyote ambavyo uliviainisha ikiwemo na Chanika, ili kuhakikisha kwamba vijiji hivyo vipatie umeme haraka iwezekanavyo. Lakini pia nimekupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ulivyotoa maelekezo kwamba maeneo ambayo tayari yana umeme yasisubiri tena mpango mwingine wa REA. Hakikisheni wananchi walipeni, walipie ili nguzo serikali wapelekee. Kwa kweli huu ni mpango mzuri na tunaupongeza sana. Mheshimiwa, nilikuwa na ushauri Mheshimiwa Waziri kuhusiana na usambazaji wa umeme vijijini. Tunalo tatizo kubwa sana Mheshimiwa Spika, kwamba tunataka kuwa na vijiji vingi sana tunavigusa, lakini matokeo yake wakandarasi wanakwenda kuweka umeme katika kijiji robo tu ya kijiji na eneo lingine linabaki. Hili jambo linatuletea mgogoro mkubwa sana. Tunategemea kwenye REA ya awamu ya tatu mzunguko wa pili, hili jambo liangaliwe sana. Kama tunakwenda kwenye kijiji, tuhakikishe kijiji chote kinapewa umeme na badala ya kuwekea umeme katika eneo dogo. Lakini Mheshimiwa Spika, pia swala la kuruka vijiji, kijiji kimoja kinapata, kingine kinarukwa, kingine hakipati. Hili jambo Mheshimiwa Waziri umesisitiza sana, lakini wakandarasi wamekuwa hawatekelezi kama vile unavyoagiza. Lakini mwisho Mheshimiwa Spika, nimemsikia dada yangu Peneza kuhusiana na mradi wa Rufiji. Mimi nilikuwa nadhani ingekuwa busara kwa sasa kwa upande wa wenzangu kule, ndugu zangu, kutouzungumzia sana juu ya kana kwamba huu mradi usitekelezwe. Serikali imekwisha amua, na katika ukurasa wa 23 wa hotuba ya Rais ya
Mheshimiwa Upendo, unaelimishwa huko eh?
Mheshimiwa Upendo, nilikuwa nasema kwamba hivi sasa si vizuri sana kupoteza nguvu kubwa sana kujadili jinsi gani huu mradi utatekelezwa. Serikali imekwisha dhamiria, imeshasema haiyumbishwi na utatekeleza kwa wakati, na historia na jinsi mnavyoona hivi sasa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli inatekeleza kwa wakati miradi yake yote. Kwa hiyo huu mradi hauyumbishwi na mtu wa ndani wala wa nje kutokana na hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa, nashukuru sana na naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika,